Katika kupiga story na Mwijaku kwenye exclusive interview ambayo tayari tushakuwekea kwenye YouTube channel yetu hapa, Mwijaku aliweka wazi kufurahishwa na jinsi game la utangazaji sasa hivi linavyokwenda, kwa maana ya mtangazaji anaweza kuhama kituo kimoja kwenda kingine, na iko wazi kwamba mtu mpaka anahama kituo kimoja kwenda kingine ni pesa, ni fedha, mambo ya fedha. Yes, ni pesa. Na anafurahishwa sana na Diamond Platnumz kile alichokifanya kuwatoa Gerald Hando pamoja na Maulid Kitenge kwenye redio aliyokuwa mwanzo na kuwapeleka kwenye redio yake kwa maana ya EFM kuja Wasafi FM. Hiyo yote ni pesa. Sasa habari ni kubwa sana ambayo inatapakaa sasa hivi mtandaoni ni habari ya waliokuwa watangazaji wa EFM Maulid Kitenge, au mwenyewe anavyojiita Maulid mwana wa Kitenge, Chumvi himself, pamoja na Gerald Hando kuhamia Wasafi. Yes, kutua Wasafi. Yeah, watangazaji hawa wametambulishwa leo rasmi na Wasafi FM kupitia ukurasa wao wa Instagram. Sasa hapa nitakwenda kukusomea kile ambacho kimeandikwa na Wasafi FM kama utambulisho mkubwa wa watangazaji wao. Actually walikuwa watangazaji wa hapa. Actually ni Maulid Kitenge ndo alikuwa mtangazaji wa hapa. Gerald Hando yalitoka Clouds FM akachukuliwa na EFM, lakini sasa hivi Wasafi FM ndo wanamiliki. Kwenye posti ya kwanza ya Wasafi FM kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweka video hapa, nafikiri waliandaa video maalum kwa ajili ya kuwakaribisha. Wameshoot hapa, unamuona babu hapo. Babu nikisema babu namaanisha Zembwela hela, alafu akaandika rasmi ndani ya Wasafi FM, karibuni wafalme wa asubuhi Kitenge na Hando. Thamani ya sikio lako inaongezeka kuanzia leo April 19, 2023 kupitia 88.9 Wasafi FM, kwa sababu umetupa wajibu wa kukupa kilicho bora. Tunavuka levels za ubora kwa kukuanzishia siku yako na sauti za mamlaka kutoka kwa Chumvi, Maulid Kitenge na Mende, Gerald Hando na Baraka za Beberu Zembwela kupitia mic za Wasafi FM. Rasmi karibuni Chumvi na King Mende. Then wakaja kumposti Gerald Hando, wakaandika Hando anacheka. Ufalme wa show za asubuhi upo mikononi mwake Gerald Hando au King Mende. Rasmi ndani ya kituo bora cha matangazo Tanzania. Posti ya pili wakamposti Maulid mwana wa Kitenge, wakaandika welcome back Chumvi, wakaweka emoji za magazeti pale, maana Chumvi ni mtaalamu wa magazeti. Alafu akasema wazungu wanaita unfinished business, gwiji na bingwa Maulid Kitenge Chumvi, kocha mchezaji, amerudi nyumbani 88.9 Wasafi FM kufanya kile alichokifanya kwa ubora. Karibu nyumbani Chumvi, hii ni yetu sote. So wamerudi bana, wamerudi. Na kwenye picha nyingine hapa namuona yuko Babu, yuko Chumvi pamoja na Mende, kwa maana ya Maulid Kitenge, yuko Babu Zembwela pamoja na Gerald Hando. Alafu akaandika Chumvi, ndimu na Mende, huipati popote combination kama hii zaidi ya 88.9 Wasafi FM. So Wasafi wamewachukua watangazaji ambao ni mabingwa kweli kweli kwenye vipindi vya asubuhi, na bado linaendelea jambo la kuwafurahisha wananchi ambao wametaka kupata furaha kupitia redio yao. So yeah, big shout to Wasafi FM, big shout kwa watangazaji ambao wamerudi pale au ambao wamekuja kwa mara ya kwanza, kwa sababu ndo game ilivyo. Sisi watangazaji we know our values. So yeah, no hard feelings. Hii ni game, ni biashara. Kwa hiyo usije ukasema huku kuko hivi huko, na this is business baby. Oh yeah.